Tunaomba wabunge tutumie exemption zenu za kibunge. Exemption. Wabunge tunapoagiza magari tunapewa exemption na serikali kwa ajili ya matumizi ya wabunge. Mbunge unapewa fedha kidogo na zingine unakopa, lakini pia unapewa exemption. Kwa hiyo chama kikatafuta wabunge ambao hatujatumia exemption bado, kikatuomba kitumie exemption zetu kununua magari ya chama, na moja wapo ndo hili hapa. Huu ni wizi, ni kukwepa kodi, na hesabu yake hapa ni ukwepaji wa kodi. Kwa hiyo mbunge alipewa fedha akijifanya ananunua gari la kwake ili asilipie kodi, lakini ile gari akaenda kuwapa Chadema. Sasa CAG hawezi kujua vitu hivi katika kila kawaida. Hivi inaingiliaje akilini kwamba eti mbunge apewe fedha na chama alafu aende kununua gari alafu baadaye akaja kipa chama gari hilo hilo ni kodi. Hesabu ya chama ilikuwa ni kukwepa kodi na wamefanikiwa kukwepa kodi. Niombe vyombo vinavyohusika waende pale. Huu ndio ukweli leo nimesema. Hii ndio hesabu ilikuwepo. Sasa kama naambiwa niseme seme sana ndo haya sasa. Hilo moja. Hilo ni moja. Kuna watu hawajui na wanapotosha sakata la wabunge kukatwa ama kuchangia chama. Hiyo sio hoja. Sisi hatukatai watu wala hatupingi kwamba tunapaswa kuchangia chama. Hatupingi kabisa. Kweli ipo kwenye katiba. Hoja hii ukisema wanakuambia angalia katiba, angalia katiba, angalia katiba. Katiba imeandika. Ni sawa. So what? Katiba inasema kila mbunge anachangia kwa ujenzi wa chama. It's okay, it's fine. We agree that. Ndio maana tulikuwa tunatoa. Lakini uchangie tu kitu ambacho unajua hakina effect. Unachangia kitu ambacho unajua kinakwenda kufanya kazi gani? Ni principle. Ndio maana hata wananchi wanapolipa kodi wanajua kodi yao hii inakwenda kununua madawa, inakwenda kujengea shule, hospitali. Lazima ujue, lazima kuwe na communication. Sio tu ni mtu tu una haki ya kutoa fedha zako, lakini usiwe na haki ya kujua zimetumikaje. Na hata zikitumika basi usihoji. Hakuna rule of law hapo. Na hakuna demokrasia hapo. Kwa sisi tunakubali tulikuwa tuna wajibu wa kulipa fedha kwenye chama 100%. Sasa fedha hizi zinafanya kazi gani? Ndio hoja inakuja hapa. Wengine wanasema oh, mbona CAG hajaona? CAG haingii kwenye vikao vya chama na kujua tuliambiwa nini. CAG anaangalia hesabu kwenye makaratasi. Sisi tunasema ambacho tulichokubaliana kwenye kikao. Sasa kama CAG huaga anauliza, jamani, kwenye kikao chenu mlifanyaje hapa? CAG hakuja kwenye kikao cha wabunge wakati mwenyekiti anatuweka, anatujaza. Hakuwepo. Na hesabu yake ni ndefu, msifikiri kwamba inakuwa hivyo tu imenyoka. Leo nitawapa hesabu inavyopigwa, hesabu ya hela inavyopigwa. Leo nitawaambia hesabu ya hela inavyopigwa. Hesabu ile iko hivi. 2017, 16 tulikaa baraza kuu Mwanza. Wakati tumekaa baraza kuu Mwanza, tulipitisha bajeti ya nchi, kwa maana ya chama, yani nchi nzima. Bajeti ikawekwa ikiwemo na uanzishwaji wa fixed account hiyo maalum, wanachama wakakubaliana. Baraza kuu. Kwa mujibu wa katiba yetu, baraza kuu ndo linatakiwa kupanga na kuassess matumizi na nini na kupitisha bajeti. Baraza kuu Mwanza tukapitisha hiyo fedha 2010 na 2016. 2017 kukawa na baraza kuu lingine Dodoma. Mwenyekiti akaomba, hesabu imeanza. Jamani kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya ya ujenzi wa chama, tunaomba na wakati mwingine bajeti inatakiwa kidogo ichezeshwe, kuwe na mabadiliko ya bajeti. Sasa haiwezekani Nchi nzima wote tuje kwenye mkutano kama huu ili tuweze kupanga bajeti upya, ninyi mpaka mridhie. Tunaomba kamati kuu ichukue mamlaka yenu ya kufanya maamuzi, mabadiliko mengine ya kibajeti. Wazo zuri. Wazo zuri, hamna tatizo lolote. Sababu ni kweli katika kila kawaida haiwezekani nchi nzima viongozi wa chama waitwe kwa ajili ya jambo moja tu la kama chama kimeona kuna haja ya kuchange bajeti, basi watu wote tuitwe. Haiwezekani. Tukasema, wanachama akasema wazo zuri. Kwa hiyo akaomba kamati kuu ndio ifanye jukumu la baraza kuu. Manake baraza kuu likaombwa likasimu madaraka yake kwa kamati kuu. Shughuli imeisha hapo. Watu ndio mzee Mwamba pale, azimio likapita. Akaja kamati kuu. Kamati kuu akamwambia, jamani, sisi pia tuko wengi humu ndani jamani. Nchi nzima tuanze kuitana mpaka tuanze kufika, kama kuna jambo la dharura au tutakuwa na mambo mengi mengi, kwa nini hii kamati kuu tusivunje vunje hivi, kuwe na kamati kuu ndogo, kwamba hawa watakuwa wanafanya tathmini ya uchaguzi, wanakuwa na kiongozi wao, hawa watakuwa wanafanya tathmini, hii itakuwa ni kamati kuu ndogo ya mambo ya kutafuta wagombea, hawa watakuwa na kamati kuu ndogo ya kufanya jambo hili. Watu Mwamba, jambo jema hili. Akaunda kamati kuu ndogo ya kamati kuu ya mambo ya fedha. Huko ndo akapeleka wazo, jamani, tutumie mzigo. Wale wakubaliana. Na wanafahamika, kikundi chake kinafahamika, yaani watu wake ndio wanafahamika. Wako watano hivi. Hao ndio wanakaa naye muda wote. Pigo la kwanza la hizi fedha zilitoka milioni 400 kwa mara moja. Baada ya Lissu kushambuliwa, wakachomoa 400 wanakwenda kumtibu Lissu. Fedha tumezipanga za uchaguzi mkuu, wakachomoa 400. Watu hao Nairobi. Na hapo wanasema, hey, Lijualikali alikuwa hataki Lissu kwa atibiwe, kwa angekufa. Acheni mambo yenu hayo. Yaani watu wanatumia maumivu yenu kupiga fedha. Wewe unaumia, mwenzako anapiga mzigo. Mimi Lissu sitaki afe, nataka aishi milele, aone, ashuhudie mengine. Kama atakuwepo hapa au watu huko walipo. Kwa watu wakatoa 400, wakana wanashinda pale Nairobi, wanamtibu Lissu, wanatia na posho kwa mambo yao. Wanachama wanafurahi, wanasafiri kwenda huko mpaka huko Arusha, mpaka si Nairobi kwa gharama zao, watu wanaponjoa hela zetu. Wanamtibu mheshimiwa mgonjwa. Zikatoka. Wakarudi tena wakazimalizia kwenye operation hizi za Chadema ni msingi. Vijana wa Chadema msingi wanajua ambavyo walikuwa wanataabika. Mtu kwa wiki anapewa shilingi 10,000. Mtu anakaa huko mapolini. Sisi wabunge kwenye majimbo yetu kwa asilimia kubwa na wanachama wengine na madiwani tumechangia fedha zetu za mfukoni. Acha ile 500,000, fedha zingine za kwangu. Alafu wanasema tumefanya Chadema ni msingi, tumenunua magari. Jamani, unajua kuna vitu, uchaguzi ni tukio mama, ni tukio kuu katika chama cha siasa. Ni tukio mama na tukio kuu. Alafu kuna matukio mengine ya ujenzi wa chama. Yaani kununua magari nini nini ni ujenzi wa, yaani kile ambacho hata kama si uchaguzi huko 2030 chama kitanunua gari tu. Lakini kinapokwenda kwenye uchaguzi mkuu lazima kiwe na program maalum ya uchaguzi mkuu. Kwa ile fedha ilikuwa ni ya program maalum ya uchaguzi mkuu. Haikuwa fedha ya ujenzi wa chama. Ukiuliza ruzuku inafanya kazi gani? Kwa mwezi unapewa almost milioni 300 tangu 2015. Hebu niulize Tumeshindwa kutumia ruzuku mpaka tuje kudistort huku, lakini kwa sababu hesabu ni hii, ni watu wa Konjole, ndio hivyo. Na huu ni ukweli, hakuna kuongeza jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio hesabu jambo lilivyokwenda. Mpaka sasa huyu jamaa tu, alafu nataka alafu watu wengi wajue, ili pia wajue. Hivi ni wanachadema wangapi ambao wanajua akaunti mama zote za chama Mwamba ni signatory? Yaani akaunti ya ruzuku ile Mwamba ni signatory wa akaunti. Kuna watu wanne: katibu mkuu, Mwamba mwenyewe na mkurugenzi wa fedha na mtu mwingine kwenye bodi ya wadhamini. Yaani kuna hapo kuna mtu mwingine kama wanne, pea mbili mbili. Yaani ipo hivi. Mwamba ni mwenyekiti anakaa pale juu. Mwamba huyu huyu ndio anayeteua katibu mkuu wake ambaye pia ni signatory. Alafu Mwamba huyu kwa kukaa na katibu mkuu wanashauriana kuteua mkurugenzi wa fedha ambaye pia ni signatory. Hesabu ya kazi hiyo. Alafu Mwamba naye ni signatory. Na hesabu iko hivi: mwenyekiti, Mwamba pamoja na mkurugenzi wa fedha ndio pea yao. The two wanaweza kusaini wakachukua mzigo. Hivi nataka mimi ni diwani. Pale tuna mfuko, tuna kata pale ina account. Utaratibu wa uruhusu kabisa diwani, mtu mwenye influence, kuwa one of the signatory. Haupo. Utaratibu huo haupo. Hakuna waziri ambaye ni signatory wa akaunti za wizara, hakuna. Hata hakuna akaunti hata moja katika nchi ambayo rais JPM na marais waliopita ni masignatory kwenye hizo akaunti, hakuna. Lakini kwetu huku Mwamba ni signatory. Ndio watu wanasema SACCOS. Kwa hesabu zote ambazo zinapigwa zile za hela, jamaa ndo anasaini na wenzake, mzigo unatoka. Alafu sisi, yani mimi Lijualikali ambaye nilikuwa jela ninachangia fedha kwenye chama hiki, yani si nimefungwa miezi 6. Nimekaa naye miezi 3. Kila mwezi nikiwa jela nilikuwa nachangia. Alafu worse enough, watu wake, watu wa Mwamba hawakuwahi kutoa hata shilingi 100 mpaka leo. Mzigo na timu yake. Na kama wanabisha, tamwomba spika release zile statement za wabunge ambao tunachangia. Kama spika ataona inafaa. Kama spika ataona inafaa na kanuni zinaruhusu. Mimi niko jela nachangia chama hiki.